Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuzungumza wanasayansi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya mambo tuliyodondoa dondoa katika mafundisho yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, akatupa mashikio, akatukadiria kila kitu ndani ya mwili wetu katika Qur'an tukufu, na aya nyingi zaelezea maneno hayo. Lakini tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kuyafafanua ni mambo ya ajabu sana. Mfano wa moyo. Moyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuelezea ni mudgha, ni kipande cha damu kilioko mwilini, na kikitengezeka kipande kama hicho basi hutengezeka mwili mzima. Na akakwambia, na utaona katika Qur'ani moyo umetajwa palipingi, ufurahishe moyo, upe kwa mambo ya halali, si haramu. Kuna halali nyingi waweza kuzifanya na ukapata thawabu ndani yake. Kisha lengine katika saumu, kama unaotukabili ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia mwenye kufunga Ramadhani na baada ya Ramadhani ni kama alofunga mwaka mzima. Hesabu hiyo ni vipi? Hesabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa kila jema ni kwa 10. Sasa ile mwezi mmoja ni 30, 30 mara na zile sita za Shawwal ni 60, huwa hushuka 360, na mwaka mzima ina hesabu ya siku 365, 360, 363, yani kiasi cha na 360 ukigawanya mara mbili utaona ni miaka 18. Miaka 18 Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha kwa barobaro mwenye kufika miaka 18 ni lazima awe ni mwenye kujitahidi kuangalia kazi, kutolewa kwao, akaangalia pahali pa kuwekwa, akaangalia maisha. Ukipunguza miaka 18 ni miaka 9. Miaka 9 tufundisha, muwafundishe watoto wenu, wakifika muwapige kwa mswaki ikiwa hawataki kuswali. Subhanallah. Kisha angalia equator ya ulimwengu iko 360 na longitude ziko 360. Yani ukizijumlisha zote hizo kuna za 180 180 zote 180 ukiongeza ni 360, na viwiliwili vako vote mwilini ni 363 ndani ya mwili ule wako kutoka kichwa mpaka maguu yako. Na pia akatufundisha swadaka, ukitaka kuswali swala utoe mwili wako swadaka. Subhanallah ukinena ni swadaka, astaghfirullah ni swadaka, lakini ukiswali raka mbili za dhuha ni swadaka. Sasa hilo ni mada nyingine, na tutaendelea kuelezea mafundisho mingi sana ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Leo tumefafanuliwa na wanasayansi kutufundisha. Umeambiwa ulale kwa upande wa kulia, kumbe kuna faida. Umeambiwa ukienda haja mguu mmoja upande wa kushoto uwe kwa juu, kumbe huwasaidia ile haja yako kushuka vizuri, uinue. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, akakwambia ukimaliza haja zako uhakikishe utie na maji kwa ajili pia baada ushahakikisha shetani hutezea kazi yake, ukaona wewe ni mkojo, kumbe si mkojo, ni yale maji, ukatoa shaka. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko katika kumfundisha na kumweleza kwa kila njia. Mwenyezi Mungu awape taufiki watu wanaojitahidi kufanya bahthi kama hizi na awalipe japo hawapati chochote, maana siku hizi tumekuwa na tabu. Kisha naangalia Qur'an nakwambia khalaqal insana min alaq, ameumbwa Mwenyezi Mungu kutokamana na tone la damu, tone la damu, naam, tone la damu hilo Mwenyezi Mungu ameumba kalamu, kalamu akaifundisha. Hiyo kuna ilmu nyingine haijui isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Qur'an. Ndo kama Nun na kama Yasin. Mwenyezi Mungu atufungulie. Akakwambia unapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia unapochumua ushukuru, kumbe moyo wako huwa umestop kwa sekunde kadhaa, na huku ukachumua ukasema alhamdulillah.
Katika mambo matano wajibu kwa Muislamu, na mingi na mingi. Ukiingia chooni, ukitembea kwako, utembee kwa mwendo wa haraka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Mwendo wake alikuwa kama simba akienda, lakini akiweko na watu kwa ajili kisha pia akatoa dhurufu za wagonjwa katika swala. Ukiwaswalisha jamaa, swalisha kwa hafifu kwa ajili kuna wagonjwa, kuna watoto wadogo. Sasa ukiswali peke yako umeambiwa uswalishe ndefu utakavyokuswalisha. Hadithi hii iko katika Riyadhus Salihin na ni hadithi sahihi. Mwenyezi Mungu atufungulie. Tumegusia muda kidogo, lakini inshallah atatufungulia. Kisha na baada ya hapo, angalia katika mikono yetu kuna 81 na hapa ni 18. Hizi ni namba za Kiarabu. Mtume kufurahishwa. Kila nabii alipewa miujiza yake kwa kadri ya ummati wake. Kama Nabii Allah Musa ilikuwa ni mambo ya kiuchawi, akapewa fimbo ikawa ni huja zaidi. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa fasih al-kalam kwa ajili ya Waarabu walikuwa wana maneno ya kupatiliza. Nabii Allah Ibrahim kwa miujiza yake, kila nabii akapewa huja yake kwa ajili ya kuwasaidia na ule mujtama. Hayo hunu mwili wako, hizi tumeambiwa ni tasbihati tumepewa. Hapa ni 15 na hizi ni 15, 30. Ukiongeza na moja 33, zile subhanallah, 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 alhamdulillah, baada ya swala umeambiwa uzitoe. Hii ni 81 na hii ni 18. 81 ukiongeza 18 ni 99 majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 81 ukitoa 18 ni 63, ni umri aliokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yasemekana ni hata khilafa ya hata Sayyidina Abubakar bin Siddiq alikufa umri hono 63, Sayyidina Umar bin Khattab alikufa umri hono 63. Kisha angalia katika uso wako, uso wako una Allah katika vidole vyako, angalia alifu hini na hini, ukijumlisha ni Allah na hini ni Allah. Angalia katika uso wako, uso wako hapa shikio hili ni moya alifu, ukienda kwenye uso ukipandisha hapa, ukishuka hivi imekuwa ni Allah. Muhammad, mimu hapa juu, he wapanda kwenye pua hapa katikati, washuka kwenye shavu, waenda kwenye mdomo, Muhammad. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu kwa ajili Mwenyezi Mungu waja wake anaangalia. Mtambue Mola wako ewe mwanadamu, mtambue Mola wako ewe mwanadamu, upate kufikiria na mazingatio haya, kwa ajili sisi hatuna njia kumkimbilia Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye ndo alotuumba, na lazima turudi tumtambue kwa Al-Khaliq ni mmoja ambaye hana baba hana mama, yeye peke yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe tawfik, atutambue, tujalie tumjue Mwenyezi Mungu haki ya kumjua, atusamehe dhambi zetu, atupe husnul khatima inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.